Kwa maisha niliyoishi nimejifunza mengi sana. Nimepita milima na mabonde mingi sana. Tukikaa kwa kupendana tutafurahia kazi tunazozifanya. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba kila mmoja atatimiza wajibu wake na kuhakikisha tunaibeba wizara yetu, tunaipeleka mahali fulani. Mwisho wa siku nataka tujivunie, tuseme tulipokuwa pale nilitimiza wajibu wangu nikaacha alama. Mimi ni muumini wa kuacha alama kwenye kila mahali ambako unapita. Ni matumaini yangu tutatimiza wajibu wetu. Hizi ndio salamu zangu kwenu. Kila mtu afanye kazi yake. Na sisi kama viongozi wenu kila siku tutaendelea kusisitiza kusimamia haki za watu. Ukiwa mkubwa umepangwa uwe mdogo kuliko wale walioko juu yako. Usiuone ukubwa wako ukautumia vibaya kuumiza watu, na hasa kwenye maeneo ya utawala. Watendeeni watu haki. Kama ni haki yake, mpe haki yake. Kama haiwezekani kumpa haki yake kwa wakati huo, mueleze ukweli kwa upendo na unyenyekevu kwamba haki hii ni haki yako, lakini huwezi kuipata leo. Kuna tatizo moja, mbili, tatu. Jibu lako la upendo linaweza kumsaidia na kumuondolea stress, tumeambiwa na daktari hapa. Lakini akija unamjibu kama vile amedondoka kutoka sijui wapi, si sawa. Tuthaminiane, tuheshimiane, tupendane. Tukitendeana mema, tukafanya mazuri. Siku moja niliwahi kumwambia mtu mmoja, ukiwa na roho nzuri na nia njema na bidii, hata wakienda kukutupa baharini, utatafutwa baharini, utarudishwa unapostahili kuwepo. Mengine ni mapito ya kawaida, na kila mapito yana makusudi yake. Inawezekana wewe ukaonekana leo ukajiona leo unanyanyasika, lakini wakati mwingine ni katika kujifunza.